Okay, kama kawaida ukishafungua Binance app yako sasa, nimeona nitengeneze video fupi kwa ajili ya zoezi zima la trading kuweza kuangalia namna ya kuplace order. Itakuwa ni video fupi sana sana sana. Sasa kabla hujaanza kuplace order, hapa chini kuna menu hapa. Hapa chini kuna menu ya home, kuna market, kuna trade, kuna future na kuna wallet. Sasa hilo swala mnafahamu. Sasa hivi tuko kwenye menu ya home. Sasa ukibonyeza trade hapa, menu ya trade, ukiangalia balance hapa, available balance inasoma 0 USDT, inamaanisha hapa hivi hapa, na available balance ni hapa iliyoandikwa AVBL inasoma 0 USDT. Sasa kama hapo pana kwenye spot pana 0, uwezo ka place order yoyote ambayo itakayokubalika, na open order utakazo place zitakuwa zinaonekania huku chini. Unaona? Sasa kabla yote una transfer pesa, utabonyeza menu ya wallet. Menu nimezitambulisha zile kwa sababu maalum. Zeni kama ulikuwa kwenye spot hapo, utaenda kwenye funding. Nenda moja kwa moja kwenye nini? Kwenye transfer. Nililazimika kuweka coin za shilingi 600,000. Nimehamisha coin za shilingi 600,000 huko. Almost dola kama 230 na kitu hivi. Unaona? Kwa ajili ya zoezi zima hili la trading. Coin unachagua hapa kwenye Bitcoin hapo unaitoa. Unaweka USDT au BUSD. Unaona? Mimi nachagua USDT. Ukibonyeza max unahama mzigo wote. Sasa sitaki max. Mimi nataka nibonyeze nichukue dola 50 tu. Dola 50 ya 50 tu, then nabonyeza confirm. Pesa hii itaenda moja kwa moja kwenye spot trading. Kisha kwenye spot wallet, wewe utabonyeza menu ya trade. Ukija ukiangalia hapa hivi, hapa tayari kuna USD zako 50. Sasa unapotaka ku place order, hapa kuna neno buy, chana napo hapo. Unaona, wewe utakayokuja kubuy ni hii ya huku, lakini kabla hujafika kwenye kubuy ya huku chini kuna asilimia hizo unazoziona hapa, hizi zimejipanga hapa hizo, unaona kuna asilimia 25. Ukibonyeza asilimia 25, hapa juu inakuja itasoma 12.5. Unaona? Ukija ukibonyeza tena 50 itasoma dola 25. Unaona? Kwa hiyo baada hapo ukibonyeza asilimia 75 itasoma hizo hapo, ukibonyeza 100 ndio hivyo. Baada hapo utabonyeza tu buy. Ukishabonyeza buy utasubiri ikipanda, then utauza. Utauza katika current price. Mpaka hapo kwenye upande wa spot trading katika ku place order hakuna shida. Haya, twende moja kwa moja kwenye future. Sijaelezea sana spot trading kwa vipi, kwa sababu ni vitu ambavyo tumevielezea sana kwa simu, ni vinaeleweka na ni vitu ambavyo ni rahisi kama hukuelewa hata kueleweshwa kwa simu, lakini tunapokuja kwenye ule serious Wenyewe sasa, yani ninaposema serious hapa namaanisha pale unapoingia sasa sokoni ukiwa na pesa yako. Huko hakuna demo account. Demo account ambayo inapatikana humu kwenye nani haina uhalisia na uhalisia wa market ilivyo. Kwa hiyo mimi ndio maana ninasema tu hakuna demo account. Current price ukiangalia ni hiyo hapo. Hii hapa dola 243.6. Unaona hiyo ndio utaingia nayo sokoni. Lakini kama hujataka hiyo basi utaweka limit order hapo. Utaweka limit order utaseti nani, lakini mara nyingi tumia current price ambayo hiyo kwenye market. Unaona hapa alikuwa na limit, hapa alikuwa na limit, mimi nikaweka market. Baada hapo uta place order. Sasa njoo kwenye future. Kwenye future maana yake utakuja utabonyeza menu ya future kama unavyoiona. Hii hapa hii. Moja kwa moja utaibonyeza. Ukishaibonyeza hiyo hapo. Sasa future pia na penyewe hapana hela. Angalia hapa. Hapa available balance inasoma 0. Hiyo nini hiyo AVBL nimeshawaambia ni available balance inasoma 0. Lakini pia kuna kitu kinaitwa cross. Alafu hapa tuna hapo 1x, hiyo ndio leverage. Hiyo inatumika kama lot size. Na huku ndiko kule kwenye riski kubwa, kwa sababu huku unaweza ukachoma akaunti yako na huku soko linatembea kama la forex. Kwa hiyo ninakuelekeza wewe ili uweze kujua namna ya kuseti oda zako. Hapa ni eneo la take profit or stop loss. Si lazima utrade kwa usalama wa 100%. Unaweza ukaamua utrade kwenye future kama vile forex, maana yake una set take profit na stop loss. Lakini hayo yatakuwa ni maamuzi yako binafsi. Mimi ninapofundisha, ninafundisha watu wa trade bila kuunguza akaunti zao, wawe salama. Sasa kwa kuwa hatuna pesa tunafanyaje? Kwa kuwa hatuna pesa, kwenye hivi mshale viwili unavyoviona hapa hapa, hivi hapa hivi, utabonyeza hapo hapo. Ukibonyeza hapa, maana yake utatransfer kutoka kwenye spot kwenda kwenye future. Mimi nitahamisha tu dola 20. Nitahamisha tu dola 20 basi. Tayari. Ni teknolojia fulani vitamu. Huku kuna mvuto bwana. Dola zako 20 hizo hapo. Kwa mpaka hapo unakuwa uko tayari ku place order. Sasa swala la hii cross na sorry, swala la hii cross na hii isolated. Cross na hii isolated. Kwa mfano ukibonyeza hapo isolated unaweza kuconfirm. Nitaelezea hata kwenye simu. Na au ngoja nielezee tu hapo hapo. Hii isolated iliyoko hapa unaiona hapo. Hapo ukiplace order, lile salio ambalo liko kwenye hili hapa hili ambalo liko hapo, ukicontrol huku asilimia huku, kuna namna ya kucontrol asilimia huku, basi linakuwa kile kiasi ambacho hakijahusishwa hapo kinakuwa kiko salama. Kwenye future, kwenye nini? Ngoja nirudie hapa, nahisi kama vile sijaeleweka vizuri. Yaani hii kiasi cha pesa, kwa mfano hapa kuna dola labda 500. Ukisheka dola zako 500 hapo, wewe unataka zitumike dola 250 kulingana na namna utakavyoseti huku. Unaenda kwenye dola 50, labda 250. Zile 250 nyingine kule hazihusiki katika kuendesha hii nani hii ya huku. Hii yote ambayo itakayokuwa inatembea hapo. Maana yake zitakuwa zinatumika zile 250 tu. Ni tofauti na kwenye cross. Kwenye cross iko hivi. Ukiweka cross hapo, Hizi dola 20 hata kama huku uta adjust, hata kama utaweka hivi, huu mtaji ulioko hapa bado na wenyewe unaendelea kutumika kuendesha hii market huku. Unaona? Kwa hiyo pia kwa upande mwingine kama hujaelewa concept pia kuna riski kama hutachukua tahadhari. Mimi ninashauri unapo trade hiyo cross, kama unataka utumie dola 200 na kwenye wallet yako kwenye eneo la future wewe kuna dola sijui 4,000, toa hizo dola 3,800 zipeleke kule kwenye funding zikakae tu kule, alafu hapo ziache 200, zeni endelea na oda yako. Unaona? Sasa nilisema mtu unakuwa salama. Unakuwaje salama? Kwa mfano umeweka hapa leverage ambayo hii ndo kama lot size ya niseme hiyo ya 2x. Hii 2x umeona hii sehemu ya hapa hii tuna dola 20, lakini kwa nini isome hapa dola 38.91 kwenye maximum? Hiyo ni kwa sababu mtaji huu ulioko hapa ukazidishwa mara mbili ndio kikapatikana hicho kitu. Lakini sasa mtaji uliotumika hapo ni kama dola 19 na point pamoja na zile fee. Unaona? Kuna fee, kuna vijipointi fulani hivi vinatoka. Kwa hiyo inakuwa kama 19 na point, ndio maana ikaleta hiyo 38.9. Kwa hiyo almost inakuwa kama 39. Okay, kadiria hapo. Sasa ukichukua hii baa yako ukisogeza huku, ukaichukua hii baa yako hii, ngoja kwanza nikuonyeshe kitu hapa. Ukatoka huku kuja huku, manake ndivyo unavyozidi kutafuta mtaji faida kubwa. Unaona? Kwa mfano nimechukua hii baa nimesogeza huku. Nilivyosogeza huku, angalia eneo hili la hapa hili. Hili hapa. Alafu angalia hii estimated, kuna kitu kimeandikwa EST dot LIQ dot price, maana yake estimated liquidation price. Hapa inatuambia ni 110.63. Maana yake nini? Price ikishuka kutoka, si umeona sasa hivi kuna hii dola 200 na ngapi? Kuna hizo BNB na value ya dola 243 point hizo 19.20 inachezea hapo. Unaona? Ikashuka mpaka kufikia hapa kwenye 110. Manake wewe huu mtaji wako huu ambao unapatikana eneo hili la hapa lot, huu ambao ulioko hapa wote utakuwa umeungua. Manake utakuwa umekula hasara. Unaona? Na hii leverage 2x manake ina act kama lot size. Unaona? Na position zako zitakuwa zinasoma hapa na open order zitakuwa ziko zinasoma hapa. Na baada ya kufanya yote, ukitaka kuingia sokoni unabonyeza hapa neno long, buy long hapa. Baada ya kufanya analysis zako. Haya yote yatafanyika pale baada ya wewe kufanya analysis. Umeona? Unaona? Sasa ili kuepuka hii hatari ya kuungua katika price ikifika hapo, unafanyeje? Manake inabidi hii baa yako unaanza kuisogeza kutoka kulia kuelekea kushoto mpaka hapo mahali pasome dash dash ambaye ni sawa na 0. Kwa hiyo tutafanya hivi. Umeona, kadri unavyozidi kuna nili ndivyo unavyozidi kusogea. Haya, hapo nimefika katikati, huku inasoma 0. Angalia huku baa yangu nimetoa hapa mpaka hapa, alafu hapa inasoma 0. Hapa sasa oda yako inatembea kama soko la forex la kawaida. No, inatembea kama soko la spot. Spot trade, maana unakuwa uko salama 100%. Faida yake ni kwamba wewe unakuwa uko salama 100% kwamba kuto kuunguza akaunti yako. Hasara ni kwamba Unapunguza uwezo wa kupata profit kubwa kwa wakati. Kwa mfano, kwenye movement ya kupata dola 50 au 60 au 70 hivi, wewe unaweza ukapata, kama hapo imekomea katikati, utapata dola 25 au 30. Unaona? Nafikiri kuna vitu vingi sana vinavyofanyika humu na sitaweza kuvieleza vyote. Kwa hiyo tutagusa kwa kipengele kamoja baada ya kingine. Kwa wewe rafiki yangu wa Morogoro Moses, wewe tayari kwenye upande wa fundamental ushamaliza, na kipengele cha wewe cha muhimu sana kilikuwa ni hichi cha namna ku place order. Mimi si place order sasa hivi kwa sababu huu sio muda mzuri sana wa kutrade, sio kwenye forex tu na hata huku pia. Muda mzuri wa kuingia sokoni saa 9 usiku na mpaka saa 9 mchana. Huo ndio muda mzuri sana wa kutrade cryptocurrency kama unafanya day trading. Unaona? Na pia sio lazima utrade kwa kufuata usalama. Umeona hapa mahali pameandikwa TP mkwaju SL, maana yake take profit au stop loss. Ukibonyeza hapo kana nili tayari kana kupeleka kule uchague sehemu ya ku take profit na stop loss. Unaona? Kwa hiyo na hapa alipokuambia cost maana yake nini? Mfano mzuri ndio huu hapa. Umeona pameandikwa 9.73 USDT. Maana yake ni kwamba wametoa zile fee na sisi market tayari imetembea kwa asilimia, yani tumeseti asilimia 50. Si umeona mshale ulipotoka huko pale katikati kwenye kile kifundo umegawanya nusu kwa nusu, na hiyo imetokana na hii leverage hapa. Unaona, ndio maana imegawa hapo nusu kwa nusu. Kwa mfano nikaweka moja hapo, liquidation price huku itasoma 0 ikiwa iko kwenye full bar, kitu kama hicho hivyo. Unaona, kwa hapo kwenye upande wa nanili, ukisha place order ni rahisi sana kufunga kwa sababu kila kitu kinakuwa kiko wazi. Unaona, current price ndio hii hapa, hiyo ndio current price. Unaona, sehemu ya kuchagua wewe ni hapa, sehemu ya wewe kuchagua ni hapa hivi. Umeona bwana? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vyepesi tu. Sasa zero liquidation inakufanya unakuwa salama, lakini pia inakufanya pia unapata faida ndogo. Lakini ukifuata trading plan vizuri, kwa wale watu ambao nimeelekeza trading plan, hata dola 2 ni kubwa sana. Huwa tunakosaga uvumilivu tu. Unaona? Kwa hiyo kwenye future ndo kama hivyo unavyoona. Kwenye future ni soko linatembea kama kwenye forex. Unaweza ukaseli kitu ambacho hujakinunua na unaweza ukabai kitu ambacho utarajia kukiuza ili upate faida. Lakini kule kwenye spot trading tumeshaeleza sana, kule ni kama traditional business. Huwezi ukauza nguo bila kununua nguo, lazima ukanunue nguo kwa za Dubai au China au wapi, ndipo uje uuze Kariakoo. Unaona, ili uweze kupata faida. Kwa hiyo iko hivyo. Kule kwenye spot hatuseti zero liquidation kwa sababu kule kuko salama kabisa, kuna usalama wa asilimia 100. Ni tofauti na huko, kwa sababu kule hata price ikishuka quantity yako inakuwa iko pale pale, ni price tu imepoteza value. Si kama umenunua magunia 10 ya mahindi, kila gunia umenunua kwa shilingi 25,000. Kwa hiyo price ikashuka kwenye gunia moja labda niseme shilingi 18,000. Kwani utakuwa umekula hasara? Utakula hasara endapo utauza. Price tu au magunia tu yatakuwa yamepoteza value. Unaona, pale ni magunia tu yanakuwa yamepoteza value, lakini yanaendelea kuwepo pale pale, maana yake yako store. Hiyo ndio dhana ya traditional business.
Kwa hiyo ikipanda kule juu unapotaka zenu utakuwa kwa unaweza ka hold as you can, na huna pressure, huna nini wala wazi chochote. Watu wanapenda propaganda, watu wanapenda sana watu wenye kiki sana. Mimi sifanyage kiki, ila vitu vyangu mimi vya kimya kimya tu. Na nimebakiza miezi 24 kuonyesha kwamba mimi ni nani. Nimebakiza miezi 24 tu. Nitaonyesha kwamba kuna watu kumbe walikuwa wanafahamu vitu lakini walikuwa wametulia tu. Kwa hiyo mimi nimeona tengeneze video hii kulingana na ratiba. Wewe ndugu yangu ulioko Dar es Salaam, fundamental analysis bado hatujapiga. Kwa hiyo tukipata chance kesho tutamalizia. Mimi nafikiri kupitia video hii imetusaidia. Hiyo ndio future trading sasa. Mambo mengine kufanya analysis sijui nini nini, hayo yanaeleweka. Ukishajua technical analysis na nani basi. Hii video sio kubwa sana kiasi cha kuwachosha.